Na mtazamaji wetu, ni asubuhi na mapema, tuko katika saluni ya kisasa. Hii saluni inaitwa Kisa Dressing Saluni. Bibi harusi, hongera na kupendeza.
Asante.
Hongera sana.
Asante sana.
Watu wametaka kujua jina lako unaitwa nani bibi harusi?
Kwa majina naitwa Luciana Adam Mwaihojo.
Luciana?
Adam Mwaihojo.
Bwana safi sana. Wewe mwenyeji wapi Lucy?
Mimi ni mwenyeji wa kata ya Makwale, kijiji cha Sebe.
Okay, ndio nyumbani huko. Kwanza hongera leo kwa kuvaa shera.
Asante.
Nadhani unauaga ufurumbu aka ukapela. Bwana hongera sana.
Asante.
Huyu mwenza wako ambaye muda si mrefu unaenda kuunganishwa kwa mwili mmoja. Jina lake anaitwa nani mpenzi wako?
Anaitwa Oscar Thomas Mwakanyamale.
Oscar ni mwenyeji wapi Oscar?
Be?
Oscar ni mwenyeji wapi?
Ni mwenyeji wa kata ya Makwale, kijiji cha Maenge.
Okay, kwa mko sehemu moja. Haleluya.
Asante.
Bwana safi sana. Leo tarehe ngapi bibi harusi?
Leo ni tarehe 10 mwezi wa 9 2025.
Bwana safi sana. Pia wengine wanatamani kujifunza kutoka kwako bibi harusi. Huko hapa saluni umevaa shera. Kuna wengine walitamani kuvaa shera wameshindwa. Bado ni mafurumbu aka ni mabachela. Lakini wewe mwenzetu kidogo leo unauaga ukapela. Labda mna muda gani kuna uchumba na huyu mpenzi wako?
Mimi alinipaga mimba.
Alikupa mimba. Kwa mapema. Bwana safi. Kwa leo tumeamua kuhalalisha. Kwa hiyo mlishaoana au mlikuwa bado?
Tumeshaoana, tuna miaka 2 na nusu.
Kwenye ndoa. Mmeshakuta watoto wangapi?
Tuna watoto wawili.
Watoto wawili. Kwa leo make mnabariki. Bwana safi sana. Kuna wengine pia wamezalishwa huko majumbani mwao, wengine pia wameolewa lakini hawajabariki ndoa zao. Wewe umeamua kubariki. Nini kimekusukuma mpaka mbariki ndoa yenu?
Ni jambo tu la kumshukuru Mungu kwa watoto aliotupa na afya.
Ndio. Nini sababu za kubariki ndoa wakati mlikuwa mnaishi tu kwa amani, wakati bado mmevutana maisha yakaendelea, lakini leo mmeamua kubariki? Nini sababu za kubariki ndoa yenu?
Tunavyobariki ndoa ni yaani tunajikabidhi mikononi mwa Bwana.
Yaani mnajihalalisha kwa Mungu.
Na tulipitia dirishani na leo tunaenda kupitilia mlangoni.
Bwana, mmeamua kurudi kupitia mlangoni. Bwana safi sana. Bwana jifagilie kwa kigelegele bibi harusi. Bwana safi sana. Lakini kuna wengine pia ni washirika, ni waumini, wamepitia madirishani, bado wako madirishani huko wanaendelea na kutumikia Mungu, lakini bado hawajabariki ndoa zao. Una lipi kwa la kuambia hawa ambao hawajabariki ndoa zao?
Wazidi kumwomba Mungu asikate tamaa.
Kama ulivyofanya wewe mama. Kwa hiyo ulimuomba Mungu mpaka umeamua kubariki.
Ndio.
Kati ya wewe na mume wako ni nani aliyesababisha kubariki?
Yeye ni mimi nilikuwa naomba, mwenyewe ndo alikuwa anapanga.
Yeye. Kwa hiyo uliomba wanaomba tuhalalishe. Hii ya madirishani sio nzuri. Haleluya.
Amin.
Bwana safi sana. Bwana yuko vizuri sana. Lakini leo pia nadhani mnapobarikiwa ndoa inatambulikana kimungu na kiserikali yetu pia inatambulikana. Una lipi la kumwambia mume wako ambaye sasa amekubali, mmekaa naye kwa muda mrefu, pia amekukubali, ameamua kubariki ndoa yake sasa? Una lipi la kumwambia mpenzi wako?
Mimi sina la kumwambia zaidi tu nashukuru.
Bwana. Kwa hiyo ulitamani siku moja uvae shera mama.
Ndio.
Na leo umevaa.
Ndio.
Jifagie kwa kigelegele nikusikie kidogo mimi. Bwana safi sana. Lakini pia mpambaji wako amekupamba, yuko vizuri. Umemtoa wapi mpambaji wako?
Huyu ametoka Mbeya.
Katoka Mbeya kwa ajili yako.
Ndio, kwa ajili yangu.
Umetisha ni. Safi sana. Una lipi la kumwambia mpambaji wako?
Yaani azidi tu kuendelea, yani awe maarufu kwa Tanzania nzima.
Haleluya. Haleluya. Fagie kwa kigelegele kwa mwisho. Bwana safi. Lakini pia nimeona una mwalimu wako wa ndoa. Huyu ni rafiki yako?
Ndio.
Umependa nini kwake mpaka umeamua awe mwalimu wako wa ndoa?
Tabia zake na heshima yake.
Ndio ulichokipenda. Mkaamua awe mwalimu. Haleluya. Bwana safi sana. Lakini pia kuna kina dada wengine wamekata tamaa hawajapata waume. Mwenzetu umeshapata mume. Una lipi la kuambia ambao hawajaolewa mabachela?
Wazidi kumwomba Mungu asikate tamaa.
Haleluya.
Amen.
Bwana, kwa tukitoka hapo tunaelekea wapi?
Tunaelekea Maenge, kanisa la Baptisti Maenge.
Okay. Lakini pia nimeona nyumbani kuna kina mama wakiwa wanaandaa misosi na misoso moro AK Masantojo. Una lipi la kuambia kina mama ambao wanahangaika jikoni kwa ajili yako?
Nawashukuru kwa kunihangaikia mimi.
Haleluya.
Amen.
Unaweza pia kamrusi kidogo? Kamrusi. Wacha wewe. Bwana bibi harusi, nikutakia sherehe njema, Mungu akubariki.
Amina.
Wapungie watu mkono.
Ubarikiwe.
Amina, amina.
Amen.
Lakini pia kuna watu wanakutazama kwenye Kasumulu TV online, wanatumia bando zao. Waambie wanaokutazama wategemee nini katika sherehe yako ya leo.
Yaani wategemee kula mikuku na minyama na mipilau.
Haleluya. Vigelegele kwako bibi harusi. Wacha maneno safi kabisa. Mtazamaji wetu, huyu ndio bibi harusi wetu wa leo. Tarehe ngapi umesema?
Tarehe 10 mwezi wa 9 2025
Tarehe 10 mwezi wa 9 mwaka 2025. Umeamua kuhalalisha baada ya kupita dirishani, ameamua kupita mlangoni. Wewe uliyepita dirishani unashauriwa leo upite wapi?
mlangoni.
Haleluya.
Amen.
Wapigia tu makofi na vigelegele. Na mtazamaji wetu, tumefika mubashara kabisa baada ya kanisani. Sasa mambo yako vizuri kiongozi. Naona kidogo mambo umeshikilia baba. Umeona safi sana. Vipi unaionaje siku ya leo kaka? Nadhani umeshakabidhiwa jiko special za watu.
Ni siku njema, kiufupi nilikuwa nangoja sana kwa hamu, lakini nashukuru Mungu imefika na imefanyika.
Ndio. Bwana vipi ulikuwa unaionaje siku ya leo kabla haijafika ilikuwaje labda? Pressure nini?
Kidogo ilikuwa inatia hofu, lakini kwa sababu tushaipokea na ishakuwa, basi tunamshukuru Mungu.
Kwa hofu. Kwa saizi baba ni halali kabisa.
Ni halali, ni mke wangu, hapa jiko ipo ndani.
Bwana hebu mchukue kidogo watu wajue kabisa wako. Mwa. Bwana, tuko pamoja kiongozi.
Amina.
Bwana, tukutakie tu maandalizi mema na ndoa njema.
Asante.
Tuko pamoja. Wapungie tu mkono kaka. Safi kabisa, ingia kwenye gari. Mambo yanakuwa mukide, mambo yanakuwa mwakata. Shwari kabisa kabisa. Safi kabisa. Shikilia pindo lako baba.
Ukumbini na ndugu zetu wanahitaji kuchukua mkanda wa video hapa, ionekane tunaingia ukumbini, na kama tulikuwa tumepanga, na kuna meza iko hapa, watakaa upande wa wazazi wa Oscar, lakini kuna meza pia iko hapa, watakaa upande wa wazazi. Tuingie ukumbini. DJ, wasogeze hawa wazazi. Mama, video kamera sogelea. Tusogee basi jamani. Walete DJ, walete, wanakuja, wanakuja.
Ndugu MC, kwa kunipa nafasi hii kwa ajili ya kuongea kwa niaba ya familia ya Mwaihojo. Nafikiri kama ulivyoweza kusema kwamba tupo nyuma ya wakati, tukaona si vema kwa ajili ya kupunguza muda. Sisi zawadi yetu hii hapa, naomba tupishe hapo. Zawadi yetu hii hapa, tumeona kwamba kwanza kubeba kufanya nini ingeweza kuchukua muda kidogo. Tumeona tu kwamba jamani, zawadi zetu kama familia ile pale. Sawa, naomba kuwasilisha. Safi kabisa.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Sijasikia Bwana Yesu asifiwe. Wazazi hata kama MC wahusiano ngobate ndaga mupende. Ndaga mupendekisi.
Ndaga na Rodi. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza yetu ndaga mtembekisi, ndaga mupige. Lakini kwa muda huu nitaomba nitoe nafasi ndugu zetu upande wa wazazi wa Oscar wanataka washike mkono mkutubeni upande na kanisani. Wakati wanaomba mikono, sisi naomba music wakati hao.
Kinywa chako kimejaa maneno matamu, oh baby oh.
Jamani, vigelegele tena kwa ajili ya
Kinywa chako kimejaa maneno mazuri, mpenzi wangu, wewe ndiye rafiki yangu,
Nenda kule, nenda kule, nenda.
wewe usiogope.
wewe ndiwe mzuri wangu.
Jamani, vigelegele kwa ajili ya ndugu zetu wapendwa.
Tunaona kule wanaenjoy, wamefurahi. Ndoa hii imebarikiwa na Mwenyezi Mungu. Mapenzi yetu yadumu, tusiyasikie walimwengu. Hili ni agano lililoandikwa mbinguni. Ndoa takatifu.
Jamani, vigelegele kwa ajili ya
Agano letu
ndio hapo Oscar. Safi kabisa.
ndoa takatifu na watu wote, asiwemo wa kuingilia. Agano letu liunganishwe na Mungu juu, ndoa takatifu na iheshimiwe.
Oscar, suka chini, suka nao. Jamani, vigelegele ndio.
Tazama huu mpenzi wangu,
Suka nao Oscar. Ndio. Jamani, vigelegele kwa ajili yao tena.
na wewe ndiwe niliyepewa na Mungu. Tazama huu
Jamani, vigelegele kwa ajili ya Oscar basi jamani.
na wewe ndiwe niliyepewa na Mungu.
Jamani, vigelegele jamani tena Oscar tena tena. Leta huko Oscar mwingine, leta mtoto uone huko. Leta mwana mwenye kapeti. Leta uone. Sio. Hesi naye hapo. Jamani, vigelegele kwa ajili yao tena basi.
Nitakupenda mke wangu, nitakutii mume wangu,
Kumbatie.
Kumbatie, kumbatie bwana.
nitakutunza mke wangu, tuzae watoto, mimi baba na mimi mama, mpaka kiama.
Jamani, vigelegele tena kwa ajili yao basi.
Imba bwana, imba, msibane midomo. Imba bwana. Acha midomo.
Jamani, harusi ni nzuri jamani. Tena tena.
Oya, msibane midomo huku na
Sio kwenye meza tena. Sio kwenye.